Wa chama cha Maendeleo Chap Chap Alfred Mutua amewahimiza viongozi wa kisiasa wahakikishe kwamba raia wanapata huduma za serikali kwa usawa bila kuzingatia miegemeo yao ya kisiasa.
Mutua alisema ubaguzi wa kisiasa umesababisha tofauti inayozidi kuwa kubwa kati ya wanaofaa na wasiofaa kunufaika.
Naam, haya yanajiri huku gavana wa Kitui Charity Ngilu akiwashauri kiongozi ama akimshauri kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga na mwenzake wa Wiper Kalonzo Musyoka wasuluhishe ugomvi kati yao na kuungana ili kushinda katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022.
Gavana huyo wa Machakos ambaye alikuwa amekutana na maafisa wa nyanjani wa chama cha Maendeleo Chap Chap mjini Lamu alisema ili kukabili umaskini Kenya inafaa kuangazia ustawi wa viwanda na wafanyakazi bora. Alisema mataifa yaliyostawi yaliyafikia hadhi yao kupitia usawa katika ugavi wa rasilimali badala ya kujihusisha na kinyang'anyiro cha umaarufu kinachotokana na ukabila.
Nchi ambazo zinachunga wananchi wao hawahitaji handshake, hawahitaji BBI. Hizi BBI zimekuja hapa ndio tuweze kuokoa hali yetu ya maisha ambayo imekuwa ya magumu sana ya kiuchumi. Kwa hivyo tukijali mambo ya kiuchumi, mambo ya pesa, mambo yaendelee vizuri, utakuta ya kwamba BBI inakuwa ni automatic.
Naye gavana wa Kitui Charity Ngilu ameelezea imani yake kwamba muungano wa NASA ukiwa na umoja una fursa murwa ya kumwezesha mmoja wao kuwa rais katika uchaguzi mkuu ujao.
Lakini tukisema kila mmoja anaenda peke yake, tulijaribu hiyo njia. Nilikuwa huko 92 tulikuwa kila mtu anaenda kivyake, 97 kila mtu alienda kivyake, tunashindwa na Nyayo. 2002 tulikuwa pamoja, tukashinda Nyayo na Uhuru mara moja. Sasa hawa wanataka kurepeat kitu ambacho tulifanya kwa nini?
Wakati huo huo, spika wa bunge la kaunti ya Kisii David Kombo leo aliongoza kikao cha bunge hilo baada ya miezi 8 ya malumbano baina yake na wawakilishi wadi ambao wamekuwa wakishinikiza aondolewe madarakani. Akizungumza na wawakilishi 30 wa wadi waliohudhuria kikao hicho, Kombo aliwahimiza waweke kando tofauti zao na kuanza kufanya kazi. Suleiman Yeri, Darubini ya Channel 1.